Hii kilio cha Waitara kinaonyesha wazi kwamba kwanza anaumia sana kwa sababu kwa kabila lao la Wakuria mpaka mtu Mkuria analia, ujue tayari kashafikia.
Mpaka kulia.
Hasira.
Yes, sasa hasira imefikia level. Wao hasira ni kitu cha kawaida, yani ile kukasirika, mura, yani ni vitu.
Anaweza akakubamiza tu.
Sasa ikifikia hatua ya kulia, tafsiri yake ni hasira ambayo haina majibu. Sio kama unanielewa. Yani ana hasira kutokana na jambo fulani ambalo yeye mwenyewe
Inaonyesha kuna mlimbikizo wa mambo.
Ameshindwa kuhimili.
hawezi kulijibu.
Yes.
Yani hilo jambo ambalo yeye limempa hasira, hana uwezo wa kulitatua. Anategemea utatuzi kutoka kwa watu wengine ambao hao watu wengine ni kama kwa sasa wameamua kuweka mguu chini.
Wamemwangusha.
Kwamba bana, hii sisi hatu.
Sio wana mlimbikizo wa mambo ambayo yanashindwa kufanikiwa.
Ili swala la mipaka,
Nafikiri sio mara ya kwanza kulia.
analilia kwenye mipaka.
Yes, kwenye mipaka.
Mambo ya maliasili
Yaani yeye kwa kulia, yeye nadhani ndugu yetu Waitara, yeye swala la kulia kwa sasa hivi naona ataendelea nalo.
Sio jambo jipya.
Kwa sababu ina maana kila jambo likitokea yeye anaona namna ya kufanya hakuna. Bora atafuta hata kona yoyote ya bunge pale.
Alilie.
Alie! Arudi kwenye kiti.
Japo leo kavua tai, kavua koti.
Nimemwona katoka nje na briefcase.
Unajua kitendo cha kuvua vile ni kwamba mtu akiwa, wengine wakiwa na hasira, anaona hadi nguo zinambana.
Lakini
Sio kwamba mtu angeweza kumsogelea, anaweza kumfanya kitu.
Anasikia joto. Anasikia joto, yani anataka relief.
Kwa hiyo muda ungezidi kwenda angezidi kuzitoa au?
Adela.
Angetoka jasho nyingi.
Adela, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia Waitara ni kama kuna, ukimwangalia vizuri kwa sisi ambao tumesomea Cuba, ni kama kuna feeling anaipata kutokana labda na historia yake ya kisiasa. Sasa kisiasa yeye alikuwa yuko chama kingine, akahamishwa kwenye utawala huo wa CCM, lakini wa kiongozi mwingine, na this time utawala ni mwingine na umekuja na mifumo yake na kila kitu. Alikuwa naibu waziri, akangoka kwenye unaibu waziri, kama vitu vyake vinaporomoka.
Yes.
Yani
Kwa maana hiyo
Unamkumbuka mzee Wasira?
Stephen Wasira.
Stephen Wasira alikuwa kinara wa chama cha upinzani na akahama akahamia CCM.
Yes.
baba, hakuna cha hofu.
Ndio maana nakutoa hofu. Akahama akahamia CCM tena akawa ni kama nguzo mpaka leo.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Adela huyu kazi anayoifanya Seki ni kutaka kutuondoa kwenye uhalisia.
Ukiziona zile nani zile.
Uhalisia ni huu.
Inawezekana ukahama
Wakati wa Waitara anahamia Chama cha Mapinduzi, nyota yake ilienda juu.
baada ya kuhama akapata ubunge, akapata unaibu waziri wa TAMISEMI.
Subiri sasa, akapata ubunge. Baada ya kupata ubunge akapata unaibu, anaenda juu tena, akapata naibu waziri wa wizara
Yes, tena kwa kasi.
TAMISEMI.
mbili.
Yes.
Unaweza vizuri, ukaenda juu. Tangu mambo yamebadilika, utawala umebadilika, anashuka tu.
Kwa maana hiyo Baba Levo,
Sasa
Sio kweli.
kwa maana hiyo
anashuka, katoka kwenye unaibu waziri, katoka kwenye sasa atakachobakia ameshika
Sio kweli. Mbona wengi wameshuka? Mbona ya kawaida.
ni ubunge ambao unaondolewa kwa kura.
ni ubunge, ambapo 2025 ikipiga kingoka ina maana arudi kwa hata biligeli.
Yes, Baba Levo ana point kwamba Waita
Kwa hiyo unataka
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.